Oh yes, karibu sana katika chaneli yetu ya Jiajiri TZ. Upo na mwalimu wako Isa Hamis na Mtike. Leo tutaangalia jinsi gani ya kuweza kuandaa au yes, hatua ya kwanza kabisa ya kutengeneza kashata za ufuta, sawa? Hivyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Kitu cha kwanza kabisa lazima uwe na chombo chenye nafasi au chombo kikubwa ambacho utaweka ufuta wako ukaweza kuusafisha kama ilivyo kwa beseni hilo hapo au ndoo, sawa? Yes, ushaweka humo, baadaye utaongeza maji yawe ya kutosha, sawa? Na unapaswa kuweka maji ya kutosha ili kuhakikisha takataka zote au uchafu wote, basi kama ni mchanga unaenda chini, au kama ni makapi au ufuta ambao hauna maki basi unakuja juu, au kama kulikuwa na takataka zozote labda majani au ufuta hivi na hivi anakuja juu, kiasi kwamba ukiweka maji mengi ndio itakuwa hivi, lakini ukiweka maji machache itakuwa kinyume chake. Tafsiri yake ule uchafu hautaenda ile sehemu ambayo tunataka uende, ili tuweze kupata ufuta ambao uko safi. Baada hapo utaweza kutikisa tikisa au kutingisha tingisha ufuta wako hapo, na kumaana unachokifanya ni kuweza kufanya ufuta wako basi uwe msafi, kiasi kwamba hata ile vumbi ambayo ilikuwepo basi iweze kuondoka na yale maji ambayo tumeweka, sawa. Kwa hiyo utapekecha pekecha ufuta wako kama hivyo. Hapo baadaye utakuja kuacha, then utakuja kuona kwa maana makapi yatakuja juu na mchanga pia utaenda chini, na takataka kama labda majani yatakuja juu kwa sababu ni mepesi, sawa. Yes, kitu kama hicho. Sasa unaona huu utando wa juu, huu utando wa juu wote ni makapi, ni ufuta ambao hauna maki, sawa? Kwa maana ni mwepesi au ni makapi tu kiasi kwamba ana ule ufuta ambao ni mzito uko chini. Tafsiri yake ndio ufuta ambao tutakuja kutengeneza kashata, sawa? Lakini hapa juu, utando wa juu ni takataka tu za ufuta, kwa maana ni mepesi mno. Kwa hiyo unayatoa, utaondoa kutumia chungio lako, sawa? Au wengine tunasema chujio. Kwa hiyo utakuwa unateka hivyo. Hapo unachokifanya ni kuengua. Wengine wanasema kuengua ndio kitu gani kuengua? Kwa maana tunatoa iko hapo juu, cha chini tunakiacha. Tafsiri kwa maana hapo unapaswa kuchukua taratibu taratibu, usije ukatingisha. Kwa maana ukitikisa kule chini ufuta nao unakuja juu. Kwa hiyo hapo inabidi unaengua taratibu taratibu. Pa pa pa. Yes. Unapaswa kufanya hivyo gently, sawa? Ukishakuwa tayari hivyo utaweza kuongeza maji mengine. Mimi huwa na usuza ufuta wangu kwa maji ya namna mbili, kwa maana kwa mara mbili naweka maji mara mbili, naweka ya kwanza inakuwa tayari, naweka tena mara nyingine, hapo inakuwa tayari. Na maji huwa yanakuwa ya kutosha, au tuseme maji yanakuwa yanapaswa kuwa mengi, ndipo zoezi lako litakuwa linaenda vizuri. Kama ni mgeni katika channel hii na bado hujasubscribe, ni kuombe tafadhali uweze kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, ili tutakapoweka video nyingine labda ya jinsi gani ya kuweza kupika sasa kashata, basi iweze kuwa rahisi kufikia notification, sababu tutaangalia kipengele kimoja tu cha kusafisha au kuandaa ufuta wako tayari kuelekea kwenye upishi wa kashata. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri ukisubscribe ili baadaye uweze kupata notification kwa tutakapoweka video nyingine ya kuweza kupika moja kwa moja kashata zetu. Kwa hiyo utaweza kuangalia na ukapata maarifa vile vile. Kwa kipengele hiki ni cha usafishaji na uandaaji kiujumla. Ukishaweka maji mengine ya awamu ya pili, utakuta makapi pia yapo kidogo, then utapaswa kufanya vile vile kwa maana kuengua, then utakuja kupata ufuta wako ambao uko safi kabisa, ambao hauna takataka, hauna mchanga, kitu kama hiko. Ikishakuwa tayari unapaswa kutingisha ufuta wako kama ilivyo kawaida papo, kwa maana hapo nahakikisha tu ufuta wangu unakuwa safi, unaona? Na hivyo. Unaona, kwa maana hapo ufuta wangu sasa hivi at least unang'aa, uko safi kabisa, kwa maana takataka za juu zote zishaondoka na mchanga tuangalia jinsi gani ya kuweza kuondoa, sawa? Hapo sasa hivi naelekea kutoa ufuta wangu, kwa maana kutenganisha kati ya mchanga, maji na ufuta ukae pembeni, sawa? Kwa hiyo utatumia vile vile chungio au chujio kuweza kuondoa ufuta wetu kwenye maji na utaweka pembeni. Hapo unachokifanya ni tutatikisa ufuta wetu, kwa maana tukishatikisa papa au tunautingisha, lengo ni kufanya ufuta basi uweze kuja juu na mchanga unaenda chini, then tutakuja tunachota au tunachota ule ufuta tunaweka pembeni mpaka tunamaliza. Unaona? Kwa hiyo usichote kabla hujatikisa. Unaona, unaweka mkono wako katika chombo chako kama hivyo, unatingisha, then unachota ufuta unaweka pembeni, unachota unaweka pembeni mpaka pale utakapokuwa umekamilika au umeshakamilisha zoezi lako. Huo ndio ufuta wetu ambao tunachukua katika kutoka kwenye beseni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ndio namna ambayo ni mzuri na ni salama kuweza kuandaa ufuta wako tayari kwa kutengeneza kashata za ufuta. Be positive, ujasiriamali unalipa. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Kama unaangalia video hii upo kwenye darasa letu lolote, sema yes teacher, nipo kwenye darasa la ubuyu, la kashata, la sabuni za Darasa la bidhaa za nywele, kwa sababu tunao madarasa mengi sana. Baada ya kumaliza kutoa kwenye beseni letu, kunachofuata ni kuweza kuanika ufuta wako, sawa? Sasa issue ya kuanika inategemea na wakati. Wengine kwa mfano labda muda wa masika uweze kuanika, unaenda unapeleka moja kwa moja jikoni, ila kwa sasa hivi kwa sababu ni kiangazi unaweza kuanika mpaka utakapokauka. Angalia video ambayo inafuata.